Kaka, we kaka, samahani, naomba nisaidie,
Emba sikuelewi nikusaidia afu kupepekwa ni afu ni vipi dada? Kuna shida gani?
tumbo linauma, nisaidie kakaangu.
Umetokea wapi kwanza?
Nimetokea mtaa wa pili huko na matatizo kaka, nimegombana na mume wangu, ndio maana unaniona niko peku hapa. Alitaka kunipiga nikakimbia.
Wewe mume wako mpuuzi. Yaani anataka mpige piskali kama rafiki yangu. Ehe, niambie.
Sema hapa tumbo limeachia.
Nimeachia.
Ndio.
Unajua daki mimi hapa almaarufu mtaani najua hapa eh. Lakini sijawahi kubahatika sura ni ngeni. Ila unaweza kunisaidia namba yako ya simu tuwe tunawasiliana?
Mimi sina simu hapa.
Zangu jinsi upendeza afu huna simu kweli?
Kweli vile mimi sina simu.
Basi sawa, je, lini naweza tukaonana tukapata kuongea mambo mengi?
Fanya hivi, kesho mida ya saa 7 ukija hapa utanikuta.
Saa 7 mchana kesho.
Ndio.
Hapa.
Eh.
Basi sawa. Mimi naenda.
Haya poa.
Kesho basi.
Hodi.
Karibu.
Hodi. Ah, faza. Shikamoo.
Hiyo shikamo yako kama mali kapange barabarani uuze.
Faza kwa nini kwani?
Habari zako mimi nishazipata. Wewe unamfundisha mwanangu Nondo kuvuta bange.
Ah, sio mimi bwana faza bwana. Mimi kweli?
Sasa mimi sinaongea na wewe hapa. Kani naongea na kisiki hapa.
Sio kweli faza. Serious sasa hiyo yani ndio swala alipo. Mimi naona unajua kama ndugu. Alafu wao vijana hapa mtaani hapa hapendi sisi kuona watu tunapobeng nini mimi na Nondo. Ndio maana unakuta watoto skendo kama hizo. Lakini sisi hatuvuti bangi bwana faza. Serious.
Ninavyokuambia kuanzia sasa hivi hapa nyumbani kwangu usikanyage na usije kumuulizia huyo Nondo. Marufuku.
Faza. Umesikia? Sema nini nifuatilia. Ila kubwa ni kwamba hivi mimi nimekuja hapa ni kwa Nondo. Kama atakuwa yupo akija mwambie mimi niko namuulizia.
Ndio nishakwambia hapa nisikuone, marufuku.
Sawa faza, mimi naondoka.
Haya, pita hapa. Usipite, pita hapa. Nenda.
Haina shida hapa.
Hala. Nisikuone hapa. Pumbavu. Wewe mwanangu anakuwa unamfundisha bange, mimi nakujua kabisa wewe unamfundisha mwanangu bange. Alafu unasema sio mimi. Mimi nakusoma kabisa nakujua. Hey.
Mzee vipi?
Stop.
Stop, stop nini za mchezo wa shule hiyo?
Njoo.
Natoka kwapo? Kwa oh, natoka kwapo.
Alikuja rafiki yako yule anayekufundisha kuvuta bange.
Yupo anafanya mimi banki.
Sio ana sura mbaya kaja fongo, mweusi anatisha.
Kana kwa shando kati hapo.
Kumbe tukakaa hapa kwake. Huyu ndani kuna vitonga ataniibia, yule mtu mwizi naelekea yule.
Mzee ushazingua tayari mzee hapo.
Hapo ni shingo.
Yule mimi na mizigo naye mzee na biashara naye mzee, wewe umemfukuza sasa.
Biashara gani unafanya wewe?
Mzee na biashara naye mzee pale mzee sio tuvuti bangi mzee. Wewe
Ai. Ah!
sinuke hata kwa hapa unanusa nini sasa?
Mtu kaja kabisa huyo kabisa ananukia pulu bange.
Mzee unazeka vibaya mzee.
Wanasema sigara bwege.
Unazeka vibaya mzee bwana. Ah.
Unaenda. Ah?
Kwani si ndio unanifukuza?
Ah, twende mguu kwa mguu ndani. Kuna vitu vangu msije ukapeleka wenzio huko. Unaniangalia utanika mambo gani?
Mzee, mambo gani mzee unaleta wewe?
Mimi ndo baba yako.
Ah.
Unataka bango wewe nyumba ya gharama hii.
Ah, wazee wengine bwana wazee miausho kweli hao.
Wazee wengine wa gharama, miausho ni twende huko.
Yeah. Na wachana Kiduku Classic.
Wa vipi mwanangu?
Ah, baridi vipi?
Kama kaa?
Sana.
Ah, mwanangu adimu sana hapa.
Mwanangu mbona vipi kimya sile?
Ah, nakutafuta kwenye simu mwanangu sikuoni, nakuja kwako mtandiko wangu mzee wako wangu jao wewe.
Sasa si ng'ombe mchana mwanangu. Singodi mtaani pale.
Yeah.
Nakutana na mzee mwanangu. Oh, ukaja pale rafiki yako mwanangu yule mwenye sura mbaya, sio mrefu, mweusi mweusi. Nikamwambia shida nini? Nimemfukuza kwa sababu anakufundisha bangi, kuvuta bangi sijui. Nikamwambia mzee unazingua, mimi na biashara naye. Unajua? Basi ningeenda ndani ni kama ndio hivyo. Kwa hiyo yale mazingira vipi sasa?
Ile mishe ile fresh mwanangu, na mazingira yako ndo haya hapa.
Zingatie sasa.
Unajua?
Kabla ya yote sasa. Mimi nakuamini wewe, si hesabu nakuamini wewe mwanangu.
Unyama mimi tunaaminiana babu.
Ukiniletea usela unanijua mwenyewe vizuri tu.
Hiyo imekamilika hiyo. Yeah, unyama.
Basi fresh. Sasa sikia. Tuachane naye kwanza. Yaani jana unajua mdana napeka mzigo kule chini kule nje chini kwenye mtaro kule.
Kule chini kule.
Mdana Audi sasa nishapeka mzigo na audi zangu.
Yeah.
Kule sasa ngapita pale chini. Napita hivi nakutana na mtoto mwanangu. Pisi kali.
Ah?
Inaambia mtoto wa mama Kizimkazi, mtoto amechangamka.
Wewe tena upoi mwanangu.
Mtoto unasema nini mwanangu?
Kwa ukapita.
Mtoto si kabila gani? Si ni Msukuma mwanangu? Ila ana Msukuma mzuri kiasi kile. Mtoto kazi ninavyokuambia. Mtoto mweupe.
Wapi? Kule kule bode mtu mzuri kule.
Pale pale ungepita kwa chini kwenye mtaro mbovu pale.
Nielekeze sema yukaje sasa?
Nikapita zangu mtoto ananiambia, kaniita we kaka. Sauti yani kama vile malaika mwanangu.
Ah ah.
We kaka, ngambia. Mimi hapa sema mtu na shida gani? Mtoto kaja hapo. Kwanza nifika mtu anaanza kulialia. Tumbo si tumbo, tumbo. Ngambia shida nini? Oh, mimi naumwa. Kama unaponja mwenyewe mimi.
Ukampeka hospitali.
Wewe mwenyewe si doctor mwanangu.
Ah.
Hata nikamsetesete mtoto kapoa mwanangu.
Udaktari gani ulikuwa nao?
Vipi hapa nchi ya fresh? Ngambia poa mama mtu vipi? Oh, naambia nisaidie, sina ndio nimerudi afu chini yangu hana hata viatu. Yuko peko mwanangu. Shida nini? Ananiambia bwana sio mume wangu, sio nataka nipige mimi nimekimbia. Kwa mimi na mazingira magumu mpaka pale nilipo.
Nani?
Mume wake mwanangu kuna mabuyu unajua hana akili unajua.
Oh, mtoto pisha hapa anapiga na mume wake.
Mwanangu mtoto kapoa.
Huyo jamaa anataka nini? Boya nini huyo jamaa?
Mwanangu pesa kama yani pesa kama bangu unaipia unaanza kwanza unaanza kupiga pesa kama ile pale rafiki yangu.
Ah, mimi siwezi.
Nikamwambia sasa sikia. Tuachane na yote mwanangu. Pole kwanza. Ananiambia asante kangu. Unajua kunienda. Nikamwambia mimi ndo mambo yangu haya kuenda. Afu hela zipo.
Ah ah.
Kama unavyojua, nipe namba ya simu tuwe tunawasiliana. Kaniambia mimi simu sina. Mwanangu mtoto kukosa simu mwanangu. Nikamwambia sio kweli.
Ah, amekuchekecha wewe.
Nikambembeleza mwanangu kinoma mwanangu. Kaniambia ana simu. Nikamwambia kwa nini inakuwaje? Kaniambia kama unataka kuwasiliana na mimi basi kesho saa 7 njoo tena hapa hapa. Yaani pale ambapo nilikutana naye pale jana.
Kule chini kule?
Sasa leo hii ni sasa kwa wewe ndio umenichelewesha. Unajua? Sasa ningetoka na hapa naenda kule. Habari?
Safi mambo.
Poa shwari.
Shwari.
Kutoka jana.
Nzuri.
Tumbo linaendaje mgonjwa wangu?
Tumbo nishapona sasa hivi.
Maana nilikuwa na wasiwasi, yani namfikiria mgonjwa wangu sio atakuwa kwenye hali gani.
Usijali.
Maana nilikuwa na pressure. Sema saa, najua nimekuchelewesha, uliniahidi nije saa 7 lakini mpaka saa hizi saa 10 naona mpaka umesimama mpaka umechoka kafyatoa umekaa hapo. Naomba tu nisamee. Ndio hivyo.
Haina shida.
Je, tunaweza tukatoka nje na eneo hili tukazungumza vizuri?
Kwa sasa hivi nitakudanganya.
Kwa nini sasa?
Muda umeshaenda, wewe unaona saa hizi ni jioni.
Dakika chache tunatoka tu nje na eneo hili tuzungumze kidogo, maana hapa sio vizuri tukasimama barabarani afu inakuwa sio vizuri jamani.
Muda wangu hauruhusu. Labda nikwambie kitu kimoja. Tufanye kesho saa 7 tukutane tena hapa hapa.
Saa 7 kisha tena je hapa hapa.
Ndio.
Na mbona swala dogo fana naletea gumu kiasi hichi?
Wewe fanya hivyo nilivyokuambia.
Sawa, haina shida kwa mimi ndo mkosefu, nimechelewa basi haina budi. Tuombe Mungu kesho tutaonana hapa.
Basi sawa, jitahidi uwahi.
Basi poa, na siku njema.
Haya, na wewe pia.
Haya poa.
Haya.